Bro, udem anakuenjoy hata vitu na.
I didn't.
Ona,
Si umesema hutaki kumshikia mimba?
Eh, juu si ni mapema saa hii. Alafu hii situation iko hatuna pesa. Sasa hata nikizaa pesa itatoka.
Nimekuwa nikijituma, hatujakuwa tukilala njaa.
Ish, ish, those people are cool cool. Hebu nishikia hao ni wao unaona ka. Wazungu tusione tuna wazungu. Acha ni assume na napimanga vitu zangu. Uje kidogo. We run across. Towards running across, we can then bring the launch right above the blues. Then we can take it back to anywhere we can or there's somewhere to excuse. Yeah, sorry sana for disturbing you guys. Mko fiti? Do you know a face like this, familiar or very strange?
Na sijai kuona.
Na nyinyi ni Kenyans?
Yeah.
Eh, sisi ni wa Kenya.
Oh my, oh my. Basi I'm the lazy one. Lazy sana. I'm a content creator. Mimi pia ni Mkenya tu. Napiga content sana sana in the streets of YouTube and TikTok. I'm a familiar face sana. Are you fan of either of the platform? Even Facebook?
Facebook, no.
TikTok?
Maybe TikTok nazipitanga tu.
Kwani mnaonanga nani? Mtapita muone sura kama hii?
Bado sijaipatana naye. Najua watu ni wengi.
Oh. Oh, mpango wenu ya Valentine's ni gani? Because tumetembea pia na Gift Campus, maybe mnaweza win kabla tuanze kuroll. Unaona niko na hii team and we are working on a certain project. Na tena ID imenikuja vile nimeona because hata jana we were still doing some reconnaissance along this road. Na some couples were lucky sana. Sijui I use the word they were lucky to meet us ama we were lucky to meet them. But either of the case, either of the two are right. Right, so nilikuwa nawaomba kwanza angalieni kazi yangu kwa mnisupport next time msikutane na mimi mseme mnisupport.
Bana, tuseme tukujui.
Mm? Bwana?
Tuseme tukujui. Afadhali tukupata naye tuseme
Eh, kama mdhani mimi ni mwizi. Kuna mwizi kuja hivi publicly kwa barabara pale anazauliwa.
Yesu alisema anakuja kama mwizi, so huwezi jua.
You never know ni nani.
So let me show you my work. Kama niko chini pia mnaniambia bado iko down bro. Now kama niko top pia unasema yenyewe umeweza.
Umeweza.
God of a name like this.
COMRADES FLAVOUR.
COMRADES FLAVOUR.
Bado tusonge tu, sio leo nini nakuta na mimi sema mlikutana na mimi, mimi ndo nilifanya mkanyagwe na bado mja umempangia nini Valentine's usigongwe before Valentine's.
COMRADES FLAVOUR bado sijapatana naye. Eh, nimempangia lakini surprise.
Last alikupeleka ama anachocha tu?
Last. Yeah, last alinipeleka.
You enjoy?
Yeah, I enjoy.
So it's a nature you guys always go out on Valentine's.
Yeah.
You always have good time.
Mhm.
Sasa mimi nataka kwanza niwasumbue kidogo na siwachi hivyo. Nitawaambia mpango yangu ya Valentine for you people a surprise. You can sijui if you love traveling together as a couple.
Yeah, tunapenda. Sisi kama
Mko na mtoi?
Hapana.
hapana.
Oh, sasa mko flexible.
Yeah.
Mm.
Watu ukisema jani nawapeleka Mombasa Valentine's mko sawa.
Haiko sawa.
Kuenda kwa beach mko sawa.
Yeah.
As long as princess ako sawa, mimi niko sawa.
Si wewe umeona supporters wa hii channel si wachache for 96K.
Maana ni noma.
Wao ndio wamenituma kwa streets.
Aha.
Wameniambia we tafuta wapendanao. Cause hiyo ndo kazi si ufanya. Kazi yetu ni ya mapenzi, mapenzi, mapenzi. Because kama si mapenzi ungezaliwa, kama si mapenzi ungezaliwa.
Kweli.
We discourage one single mothers na single fathers because most of it inaletwa na kiburi ama people are not ready. Unaingia in love and you are not ready to fall in love. Kijana anakudanganya kukupatia mimba na kuruka. Ushaimprank hata you're pregnant ndio ujue.
Asijawahi.
Mjaribu siku moja ujue where you belong. How many months together kama ni mimi years? How many years together?
Tumejuana for 3 years but tumeanza kustay pamoja for 2 years.
So mmoja alilemewa rent mkasema mstay pamoja for 2 years. Ndio.
Hai.
Ni venye tulikuwa tulimaliza shule, after tumaliza shule ikabidi tukuje tuishi pamoja.
Kampa mais.
Kampo.
Hapo.
Kumbe nyinyi wa vyele bwana, acha nikuwekee hii nikusumbue kidogo. Lazima nikupange Valentine's.
Sawa. Ah, haina shida.
Sijali, unafika pale mnafika form lazima.
Kama uko na form
Mimi ndo niko na form, mimi ni king of form.
hapo sawa.
Mami, kuja ugotee watu, hata waambia asalamu alaikum, alaikum salam.
Mhm.
Wapi? Upange tu, upange. Tusiende pale magari zinatusumbua hapa.
Mkuu, acha niingie katikati. Juu mimi ndio niko na white.
Sawa.
Nyinyi mko na dark colors. Si tuko sawa? Ko shwari kabisa. Hao watu wangu wanaitwa Comrades Flavour. The only flavor in the city, the rest are spices. Mami aende na juu ndiye akuwe mrefu kidogo. Sisemi we ni mfupi, lakini uzuri uko na boyfriend mrefu, si ndio? So ya compensate.
Ini long distance relationship.
So unapenda vitu refu refu, si ndio?
Eh, sasa fupi tunaenda wapi na yeye?
Sasa hajaelewa swali yangu.
Ah, si hiyo ingine.
Ah, ni sawa, ushasema unapenda vitu refu refu, ni sawa. Hata wasichana wengi nimeona nikitembea kwa streets wanasema wanapenda vitu refu refu, sijui kwa nini.
Eh.
Kwa nini?
Hapana.
Wewe hujasema.
Mimi sijasema.
Amesema anapenda vitu fupi fupi, guys. Ama hiyo pia hujasema.
Sijasema hiyo.
Ambia watu wa subscribe to Comrades Flavour, road to 500,000 by Valentine's. Ndio tuongelee story ya Valentine. Ambia wa subscribe.
Okay guys, ni subscribe kwa Comrades Flavour.
Flavor, yeah.
At least to grow na hii Valentine's, yeah. Kama una mtu tafuta.
Kama una mtu na watafutia mmoja wao, naongeza mmoja.
Ah,
Ambia wa subscribe, bro.
Niaje? Comrades Flavour hapa. Subscribe. Naona wanadai kututolea rada sahi sahi. Watupeleka Mombasa Valentine's. Subscribe.
Mimi sitasema Mombasa labda ni pahali nzuri kuliko Mombasa. Yaani ilikuwa tu example. Sikia.
Kweli.
Mmesema mmekaa 2 years, 3 years.
Yeah.
What have you learned? Saizi mmekaa. Rudi hivi ndio wakuone sura. Hapo wanakuona tu ba. Hivi.
Yeah.
Saizi umekaa na msichana wa mtu. Ah, the parents aware uko na msichana wa mtu. Juu anything inaweza happen.
Yeah. Wako aware juu kuna time tunaongeanga nao kwa simu.
Ni kwa simu tu.
Yeah.
Hujawaona.
Sijaiwaona.
What do you love about your girl sana? Juu nimenotice leo nataka tuende shule ya mapenzi tujue.
Kitu ya kwanza, she's humble. Ya pili anakuanga with a smiling face 24/7. Unaona?
Uko humble kweli?
Yeah.
Ni humble. Alafu ako na respect. Unaona ile respect ile yenye mtu wako anafaa kukupatia? Ako na respect ya hali ya juu. So ndo maana nampenda sana tu hivyo venye ako.
Wow.
Yeah.
Saizi akishika mimba mkubwa, tuambie tu kweli. Tunajua pia kuna zingine uongo unasema tu kwa TV ndio watu wa TV waone wewe ni mzuri. Hautaruka huyu msichana.
Siwezi mruka.
Mami, saizi unaishi na mwanaume under one roof, wazazi wanajua.
Yeah.
Ukashika mimba akuruke, utafanya nini?
Ah, siwezi imagine juu eh.
Nataka kuimagine sahii juu hizo kuto imagine ndo tumeanza shida mingi za single mother. Sijaenda kwenu.
Tujaenda kwetu bado.
Na wewe ukirukwa utafanya nini?
Sinda ndaacha tu.
Na nini?
Ndaacha tu aende juu. Sasa si ameamua niache na anajua yenyewe niko na mimba ya mtoto wake.
Wewe ukiangalia vizuri unadhani unapendwa?
Yeah, ananipenda.
Nini nakwambia nakupenda?
Juu ana take care of me. Maybe kama ana sacrifice ndo nikuwe poa. Anani respect. Yeah.
Mpango yako na yeye ni gani?
Mpango yangu na yeye ni tuishi poa na yeye, nimzalie.
Na unangoja nini bro? Kama madama anangoja akuzalie, ni kazi upigi ama ni kukula vizuri?
Tunangoja the right time.
When is the right time?
The right time yenye hakuna hatudai ku struggle ati tujiulize leo tunakula nini na mtoto anakula nini.
What if huo mtoto ndio the right time?
Then the right time yote ikuja.
Because saa zingine pia ni mtoto watu wanangoja. Mtoto akikuja ndio unapata pesa pia zinaingia, ndio maana wanasema mtoto ni baraka. Na pia tunasema wasichana ni kama maembe. Wewe unangoja waive, kuna mtu huko kando atamkula na chumvi. Kweli wewe?
Kweli.
Si ni kweli juu anangoja.
Hata ikiwa na white wanaweka pilipili na chumvi hapo inaenda.
Inaenda. So wewe unangoja nini? Kazi unataka tu kuspend Valentine, Valentine, Valentine na utalimiwa bibi huko nje apatiwe mimba kama huwezi fanya kazi.
Najituma. Najituma. Unajua ukijituma lazima ufike. Ni karibu kufika.
Valentine's ni kesho kutwa, si ndio?
Yeah.
Na niko sure ulikuwa na mpango na yeye, ulikuwa na mpango na yeye. Lakini I want to give you this opportunity in front of 496,000 People 512 2. Wewe ni mwanaume, mwambie all the sweetest words umetamani kumwambia mbele ya na wewe pia umwambie. Nimewapatia 30 seconds each, hizi patia watu. Hii ni yenu tu. Mwambie maneno yote ya mapenzi yenye nilishaitamani kumwambia, sawa?
Mhm.
Hiyo nimekuachia mic, nimekuachia mic. Maneno matamu 30 seconds hii inaenda kudocument. I want you to serve as good example. These people look good together, these are lovers and I wouldn't wish. Wache dada yetu hiyo tumekukujia.
Safi.
Na wewe pia usi heartbreak ndugu yetu.
Siwezi.
Hiyo tumekufukuza jijini. Mwambie, anza na boy.
Eh,
Nianze. Babe. Shukran sana kwa time yenye umekuwa na mimi. Imekuwa much more fun na if I was to choose bado I will choose you. Saa because you are sweet and uko more understanding.
No.
Hata ni tukigwaruzana kidogo, si unajua huwa tunasikizana na tunarudi back on track, si ndio?
Yeah.
So hata tukipigana kuna kuachana, si ndio? That's why I love you na nakupenda sana.
Love you too.
Safi.
Babe, najua tume go through your season ya shule, tume nini, but nakupenda. Ukikujua tu nakupenda, I love you and no matter what, I still be there. Okay? Nakupenda sana.
Nice one. I hope unajua wewe ndio my dream wife, si ndio?
I know.
Tukiwa hapo na watoto wetu na bungalow yetu hapo kubwa, watoto wakitusumbua kidogo, si ndio?
Mhm.
Hapo saa.
Okay.
I wish to see you. Nice.
Hope tutakuwa na future poa. Yeah.
Ah. Kwanza nakupromise, nakupromise life yenye hata wewe mwenyewe utashangaa.
Tutakuwa na disturbing.
Ndio ni kitu yenye nimekuwa nikitamani sana. Unajua amani lazima kuwe na background pole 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 pole, na venye nimekuwa nikiteseka na wewe sana, tumetoka mbali hadi tukiwa kampo, si na venye tumeteseka na wewe, so nataka tu struggle hivyo mpaka tufike hapo juu, si ndio?
Yeah. Sawa.
Kwani una raha?
Namwambia zile vitu zenye zinakuwa kwa roho zenye bado sijai mwambia Juma nipatie opportunity.
Ai, hapana. Hii imeisha. Hey, kwani ndo unaanza vibes bana.
Nimemwambia hata kama ni kumchoose, kama ni kuchoose mtu mwingine, naye bado nda choose, sina mwingine.
Sasa ukipata break utajinyonga.
Kujinyonga hapana.
Unajua siku hizi chunga sana wewe kama ndugu yangu, siku hizi wasichana wamekuwa washirati sana. Mbona wasichana siku hizi ucheat sana? Kwanza maGen Z.
Ah, sijui hiyo.
Ushaimcheat?
Sijamcheat.
Hujai kuwa mkora hata kidogo?
Hapana.
Bro, hamjai kuwa na shida za cheating, scandals na nini?
Ah, yeah, hatujawahi kuwa.
Kila kitu imekuwa sawa.
Kijana ni loyal, msichana ni loyal.
Ushaangalianga simu yako ukajua kama ni loyal?
Simu yake tunapitanga tu mara moja moja, sio tunaangalianga. Nikilia maybe kaiko hapo kwa meza nampatia.
The farthest place umeenda na mtu wako ni gani?
Hmm?
The farthest place.
Mombasa tu.
Mombasa.
Yeah.
Alikupeleka ama ulimpeleka?
Alinipeleka.
Oh, unajua lazima niulize, labda pia ni mlipelekana.
I'm the man of the house.
For the man of the house. Na labda mlichanga.
Yeah. Ah.
Hapana.
Mimi sitaki kuwa bias, mimi napenda timu napendana. Leo ni deadline yangu ya kukua kwa hii barabara na mnafaa mshukuru Mungu tunapatana.
Mhm.
Nimekuja kutafuta couple, hiyo ndo kazi yangu na nimewapata. Nikaambiwa na subscribers wangu wanataka kusponsor watu wanapendana waende hata Zanzibar wafurahie. Tuseme ati Comrades Flavour imepeleka mtu, tumepeleka watu Mombasa, but Mombasa tumezoea.
Yeah.
Sasa
Tukasema tujaribu Zanzibar, na siku ingine tutajaribu hata Seychelles.
kweli.
Tunajaribu mdogo mdogo.
Uh-huh.
Ni nataka kuwauliza swali, mnaweza kuwa interested? Passport tutawaorganizia, hiyo si yenu, ni yetu, na tutaongelelea safari ya Saturday na Sunday, mrudi huku Monday.
Because of my girl. Yeah, it is. Because
Saa ingekuwa yeye ungetaka kwenda Zanzibar?
sana naenda peke yangu uje kufanya nini?
Unatafuta maisha huko ndani baba, kwani wanakuconnectia utakata
Nataka kwenda naye kila mahali. Mimi ni yeye tu.
utafaint wewe. So wakaniambia mshaona show kwa YouTube zile za loyalty test,
Yeah, nishaiona moja.
mshaiona
Nishaona kadhaa.
kadhaa?
Yeah.
Nikaambiwa tafuta Couple moja wafanyie hiyo mambo. Wakiwa safi, asanteni, tuongee Zanzibar. Wasipokuwa safi, kazi yangu tu ni kuwacheka, niwaambie goodbye, mnisaidie tu namba, niwaseme hiyo beti hajawaendea vizuri. Ni kama kubet tu, ikiungua usijiue, jiamini.
Wa. Lakini Zanzibar tunafika.
Nikaambia niangalie simu.
Yeah.
Simu yako ni safi mami?
Eh, ni safi.
Mungu akaniambia nianze na simu yako.
Mm.
Eka password ulete.
Unaenda kwa messages.
Hmm?
Unaenda kwa messages na WhatsApp.
Usijali pali naenda, cha muhimu ni leta.
Okay.
Na usitense.
Mm.
Ushafika kwa daktari.
Thanks. Sawa.
Kibe anasemanga wasichana wako wana tattoo ni red flag.
Mhm.
Unaweza sema nini kuhusu hiyo?
Imagine hiyo ni mentality. Tattoo ni nini tu.
Are you comfortable with demo akiwa na tattoo?
I'm very comfortable.
Unaona akiwa red flag ama si red flag?
Not red flag.
So Kibe is lying. Haya, acha sisi tungoje. Kuna mtu anatumia hii simu mami?
Na hapana.
Kila kitu ni wewe.
Eh, ni mimi.
Haya, sawa. Sure, mtu anapita na gari kama hii akikukatia utaacha.
Eh, si napenda my boy.
Danganya hiyo hiyo hiyo. Wewe unaona ataacha?
Haezi niacha. Mbona una insist? Wewe unaona wako alikuacha?
Utaacha GLE.
Yeah?
Utaacha GLE Mercedes 450D.
Yeah. Yeah. Mm.
Huu unadhani utaacha?
Haezi acha. Unajua ule anamdrive, mimi namdrive. Sawa. Anajua anapenda mtu anamdrive.
Na depend ni driving gani wanapenda. Anapenda both drive me crazy and drive me on the road. Sasa tuanze na honi. Ana honi. Did you come? Ana come. WET. Ana hiyo. Did you squirt? Ana hiyo. Nasikia threesome pia niangaliange siku hizi. Ana hiyo. Niliambiwa hata cucumber. Ana hiyo. Nikaambiwa nitafute BNB. Kwa hiyo ni pesa. Ana hiyo. Nikaambiwa nitafute abortion. Unatafuta mtoto na abortion ni kadhaa.
Bana, kumbe zinatolewanga tu huko huko.
Umefanya moja?
Hapana.
Haiko, lakini pregnant haiko. Protection kazuri haiko.
Nakwambia huyu utatafuta.
CD haiko. Condom tumiangi condom haiko. Twende P2 nitie hii inaenda wapi? Haiko. Twende FUCK. Fuck hizi kosa. Nikiona kitu napeleka tu ndugu yangu kwa Den, tunasoma tu, unatungoja tu kidogo, hatuwezi toroka. Ila wewe pia usitoroke, niko na simu yako. Ukitoroka na mic yangu ni vita kidogo.
Sawa.
Natafuta reward, lakini napata udaku siku hizi. Unajua udaku unapata tu kwa wasichana tu wasichana.
Eh.
Udaku inasema nini? Nikitafuta fuck them nakuja nakulaga jaba, maybe ndio maana hawezi kukufuck poa. Na what about the laptop alikununulia kwanza? So hii hata hiyo si issue. Watu wana discuss kitu inaitwa vitu. Acha nikuanzie, sitaki kwenda mbali sana. Sasa babes, remember ni kesho, so ambia Alfred ile vako nilikuchapia. Yule oga anarudi leo from Nigeria na lazima tufike huko. Tulikusha kwa madosa, lazima tuomoke, wacha hivyo. Hiyo kijana yako kinakutesa saa hii, all will be good.
We have to swim in money sooner, believe me. Labda mtu amekataa, amekudanganya ati masidi anaweza ati hey, anything for us.
Ndio nashangaa.
Actually mimi hadi nowadays I don't feel him. He's not fun anymore. Na mimi nimekuwa nilikwambia sitaki online job na yeye asikii. Online is not my thing unless ni OnlyFans. Nitamwambia nitakuwa na girl, the girls out ati hapo sawa kaswiti. So mwambie we are two. Okay, don't fail me bro. Ati sawa. Unishow before evening ndio nijipange. Ati sawa, but just dress to kill. Impression matters. Alafu Paris Kilimani lazima tutaingia. That's where the guy hangs out with his fellow rich kids wa Nigeria.
Wa?
Fomu itajipa usiogope kabisa. I told him tunaweza enda wawili. I know the guy anapenda pussy sana. So akisikia ni mbili, he will dry his pocket haraka sana. Komoka haraka instead ya kushinda online fighting na uumie vidole. Ati 7 February ati said 15K hapo sawa ama bado utateta? Ati siongei, just come pick me up. Niko more than ready baby boo. Say no more. Nipe 1 hour nimalize makeup zangu alcohol ati sawa, mimi bora kutakuwa na tei ya mkulu. The one will make me more loose. Nimejikazia for long time just because of love. Enough is enough. Ati kama hapa kwa kina Shiro nje utaona Toyota Passo ya green at all right boo. 9 February call me sir, call call call. Ati about your story ya Valentine if atafika 20K sawa. Hmm? Huyu Zuzu hakuna any plans amenishow so far, which means no plan, but if he got plans for us definitely I'm in. Alafu kukienda sawa, I can even move out nianze kujikalisha. Imagine Alfred was saying nishike mimba yake. Mimi I told him we take time, no rush. But the reality there is no time I need. I don't want it. Hebu pitia kwanza tuongee. Juu sahii hayuko, maybe ataenda job. Naona then nakuja anakulanga jaba maybe ndio maana haizi kukufaa kuona. What about laptop alikununulia online right now? Pia hata ni mkebe tu na wake kitaka. Alienda Ludhumbi akaibiwa tu pesa. I told him he's not wise. Nikimove out akamwachia hiyo mkebe yake. Unaona? Call 11 February tunaenda Roysambu what time? Kevin amenicall amesema amefungua shop, we can go select some cute slipper dress for this coming Valentine's. Yeye ni plug wangu so najua haezi angusha. Sasa about 20 afternoon after lunch. Ati okay, nitakupitia alafu amenisha kuna place amepata along Kiambu Road na chila tumie na picha and definitely forward to you uone the ambience. Ati okay babe. Yaani bibi yake anaongea na msichana mtu Fei ama ni nini? Itoa hiyo fuck kwa Fei.
Fei.
Yeah, ndugu yangu amewambia girl, unanidanganya ati utaacha tu GLE na
Eh, nyesha.
ama si umeniambia utaacha GLE, sema tu wewe, lakini huwezi acha.
Babe,
Mm, siwezi. Yes, babe.
ngoja kwanza.
Ah, wewe acha GLE.
Babe, huwa nakutesa?
Hapana.
Niambie tu ukweli.
Babe, unitesangi?
Sikutesi.
Mm.
Huwa nishai kupiga ama kufanya kitu yoyote mbaya?
Hapana.
Niambie ukweli, niambie tu ukweli.
Hujai nitesa, hujai nipiga.
Ukweli.
Yeah.
Na ufe hii wanu ufe hii naona mumepatana na yeye, si ndio?
Mhm.
Na siku yenye mlipatana na yeye ni siku yenye mko mnaniambia unaenda girls out,
Yeah.
si ndio?
Yeah.
Na kwanza ufe hii relationship yake na yako kuna kitu na benefit?
No.
Hakuna kitu na benefit.
Mhm.
Kumaanisha relationship yangu ndo unafuna eka the most, si ndio?
Yeah.
Na mbona hata chat zake ya na zako bana ziko like sizielewi kabisa. Juu ile siku yenye uliniambia unaenda girls out, sawa, uliniambia unaenda na Fei ndio, si ndio?
Mhm.
But kwa message tukipitia hapa sioni girls out yenye mlienda, mbona?
Babe, tulienda hiyo girls out. But sasa hatukuongelelea
Muulize tu direct, Mnigeria ulienda kufanya nini?
from Nigeria.
Muulize tu Mnigeria yenye dry pocket.
Nigeria ulienda kufanya nini? Na naona hapa pia threesome babe, threesome babe.
Mnigeria, Mnigeria mlikuwa na Fei, Mnigeria alitoka Nigeria
Fei alipeleka kwa Mnigeria Kilimani, si ndio?
ama hizi ni nini?
Si ndio? Hii hata ziko hapo kwa text.
Huyo alikuwa rafiki ya Fei.
So mna smash.
So mna snatch naye ama?
Hapana. Hatuku smash na yeye.
Hata kuenjoy the child.
Si muenjoy ni ukweli.
Kwani nikuulize, hiyo 15K ilikuwa ya nini? Si after smash.
Hii 15K ilikuwa tu ni ile tu kuchat na Fei. Hatukwenda mahali, ilikuwa hiyo siku yenye tulikuwa tumeenda girls night out peke yake. So tulikuwa tu tuna chat tu but hatukwenda anywhere.
Pana. Na laptop nilikubaia, babe. Unasema ni mkebe.
Na babe, si ndio ulinibaia lini? Kitambo tangu tukutane. Na sasa ishachapa.
Na si ni laptop bado, ni mkebe ama laptop?
Imeharibika babe.
Si umetengeneza nayo do babe.
Anafanya kazi gani?
Eh, mimi niko tukipata naye anafanya online.
Ah, huyu anafanya kazi gani? Online unafanya nini?
Ni hizi tu za kuuza manguo and then nilimwambia mimi sitaki kufanya hiyo kazi ya online. Jua ni hainifai.
Sa tu kuwa honest be without kupima tu boy child. The message is evident. You're fucking with a Nigerian. Mwambie tu ukweli na kama una apologize una apologize.
Bana. Mwambie tu ukweli.
Tusonge hivi hatu usigongwe. Isikue tuna argue kitu very evident na inaonekana. Unaona?
No, hatuku smash na huyo mtu hata mimi sikumuona huyo mtu wa Nigeria.
Why do you even want to see him hata Saturday?
But mlienda mkamit.
Because that is the whole point. Kuliko kuargue tu na unajua tu ukweli. Because hapa hata laptop hata si ya maana.
Mlienda
Did you fuck with the Nigerian or not? Na una enjoy huyu jamaa.
I didn't.
Bro, huyu dem anakuenjoy hata vitu na.
Ona,
Si umesema hutaki kumshikia mimba.
Eh, juu si ni mapema saa hii. Alafu hii situation iko hatuna pesa. Sasa hata nikizaa pesa itatoka.
nimekuwa nikijituma, hatujakuwa tukilala njaa. Unakumbuka ukitoka hata kampo, siku yangu ndo ulikuja, hatujakuwa tukilala njaa. Nimekuwa nikihustle venye naweza ndio upate maisha poa babe. Ama aje Whitney?
Una hustle lakini mi na deserve better. Si kuhustle tu.
Babe, si unajua tuko na future plan.
You know.
Usimwambie tu ukweli instead ya kumficha na utamweka tu ugonjwa. Boss, mwambie tu boy child, you are not my type.
Niko na future plan na wewe, hata wewe unajua.
Do you love him?
Yeah, I do.
But
But this is the return, si ndio?
No.
Mm-mm. Anko yako akikufa, eh?
Usiingililie hapa mambo ya anko yangu.
Anko yako akikufa, hukupata nafasi yoyote.
Ah, no, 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 no.
Shule ulikuwa unahangaika. Mimi ndo nilikuja nikakusaidia mpaka tukamaliza, ukakuja tukaishi pamoja.
Sasa hii mambo yote imeingilia wapi na shule na anko yangu?
Hakuna, najaribu kukwambia venye nimejisacrifice juu yako. Ama Whitney, unaona hakuna kitu nimefanya kitu yoyote juu yako?
Umefanya na appreciate.
Na kama hiyo ndo una appreciate na Nigeria. Yaani hizi ndo vitu mmekuwa mkifanya na Fei, si ndio? Venye nimejisacrifice. Bro, umejisacrifice kila kitu. Ukimuuliza tuna sacrifice hata saa zingine tunakulanga sukuma juu tupate saa zingine hata ya laptop ndio tubai.
Unasikia sukuma, sukuma kila siku kila siku.
Tulisacrifice.
tusonge tu hiyo. Na wewe baby girl, wewe una provide nini? Kama yeye ana provide sukuma, wewe una provide nini?
Mi si provide kitu juu anajua pia si hiyo kazi yenye nafanya ileti pesa.
Kazi nafanya ileti pesa. Mpaka si nilikufundisha babe. Whitney,
Sawa.
haufanyangi online work? Si unafanya? Si unauza manguo? Si unaandika writing? Alafu
Kwani unataka bilionea ama?
Hapana.
kama mimi ndo nimekuonyesha source of money. Fei haiwezi kuonyesha. Unajua pale nimetoka na wewe huwezi toka na Fei. Hata kama tulikuwa tunasoma naye babe. Yenye hata nashanga kama hivi ndo unanirepay. Surely. Mpaka threesome na Nigeria, hata foreign.
Nani amekwambia threesome? Hii ni text, haijakuprovia anything tulienda.
Siko hapo. Ah, hiyo text ndo proof.
Mkubwa.
No, no, no.
Mimi nataka tu kukusaidia huyu dem anakuenjoy just fuck on yourself.
Eh,
Ni vizuri na nimekuambia before Valentine's. So ulikuwa umepanga hivyo.
nilikuwa nimempangia hata venye kuna taka kutu gift.
Mimi tu
Nilikuwa maybe kwa kama top up, nilikuwa nimekupangia babe, twende Valentine. Naona hapo pia kwa Valentine mmepanga muende tena mkutane na yeye.
achana huyu huyu si wako, achana yeye.
Sasa ndio upewe 20K. Achana ile 15K ya threesome, ndio upewe 20K babe.
Threesome, nani amekwambia nilienda threesome?
Siko kwa text babe, kwani bro hujasoma kitu kama threesome?
Mkubwa anakuenjoy. Utaki na huyu hadi jioni. Huyu But kama unampenda, naona bado unampenda.
Yeah. Mi na feel tu Nampenda lakini na feel niko disappointed. Mimi sijaenda mambo na threesome.
Wewe unaweza solve tu maybe you nini ya issue mami. Nisaidie tu na mic. So mta
Ah,
kwani mkubwa anakupenda sana.
No.
But don't take advantage.
Hapana.
No, I'm not taking advantage.
Mimi naye sasa juu threesome na Mnigeria. Hata ungeniambia hata mke na Nigeria threesome.
Nani amekwambia nilienda threesome?
Hata argue the whole day. Saidie tu mimi na mic tu. Mimi uzuri nishaangalia hapa.
Mimi naye na Ah.
Niangalia tu mambo yangu.
Bro, huyu dem nimefanyia kila kitu yenye ako nadai. Hata akisema ati oh.
Oh, dem akupendi. Ni wewe unajiforce kumpenda.
Aje.
Wewe, si unaona ajali ameenda. Mtu anakupenda, wewe Si unaona yeye ameenda.
Yaani nimefanya kila kitu.
Sina tu na yeye. Huyo akupendi mtu. Kubali tu. Saa zingine pia penda the right people. Ukijiweka kupenda mtu wrong na una force tu, achana yeye.
Watu ya Mungu.
Si unaona ameenda. Amuamini. Kati tu hivi. Wengine wako tu na shida, kati tu.